Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa sajidun. Wa huwa, ipo hadithi kwamba sehemu ya karibu zaidi anayokuwa mtu kwa mja wake kipindi gani? Wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye amesujudu. Pale unapokwenda katika sijida pa Allahu akbar, ili ndio sehemu ya karibu zaidi kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushafika kwa Mungu pale, sema maneno yako. Hadithi nyingine, aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih fi jawfi laili, sehemu ya karibu zaidi, sehemu karibu mno ambayo mja anakuwa kwa mja wake wakati gani? Fi jawfi laili, katika usiku mwingi. Katika usiku, yani usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema mwenyewe anashuka ila samai dunia, hizi mbingu si saba, sasa anashuka mpaka karibu hapa, ushukaji anaojua yeye mwenyewe Nuzulu yaliqu bijalalihi, ushukaji anaojua yeye. Lakini kwa nini anashuka? Anakuja kuuliza, nani anayetaka nimpe? Nani anayetaka nimpe? Nani mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Nani anayeumwa nimpe shifa? Ni yupi asiokuwa na mke nimpe mke bora? Ni nani asiokuwa na watoto niwape watoto wenye kuniabudu mimi na watakaomtii kama baba yake? Nani nani? Yani anauliza, hali inakwenda hivyo mpaka unaposikia adhana ya alfajiri kila siku, kila. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekukurubia na wewe ukamkurubia kwa kuamka, ni jambo bora sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaihitimisha hadithi hiyo kwa kusema, fa in istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allaha fi tilka sa'ati fakun, ikiwa utaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanampokea Mwenyezi Mungu Mola wao kwa kumuomba na kutumia fursa, brother, usiache, tumia nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo.